Kenya ni mojawapo ya nchi zinazotegemea sana mapato kupitia utalii wa wanyamapori. Lengo la nchi likiwa ni kutunza vyema rasilimali hiyo ambayo huipatia nchi hii pesa nyingi za kigeni. Pia isisahaulike kwamba mbuga ya wanyamapori ya Nairobi ndiyo ya kipekee ulimwenguni iliyo karibu na jiji kuu. Waziri wa Utalii Penina Malonza anaeleza jinsi utunzi mwema wa mbuga hiyo umechangia kuvutia watalii kufika kutazama wanyama wa aina tofauti.
And I'm very excited actually to see how rich our park is actually with the many species that are sightable at a very close range. I want to extend this invitation to all Kenyans to visit our Nairobi Park, which is very rich with quite diverse species that are very exciting actually to learn about the animals and even their behaviors.
Erastus Kanga ambaye ni mkurugenzi wa idara ya wanyamapori alisema mbuga ya wanyama ya Nairobi iliyoanzishwa mwaka 1946 itaadhimisha miaka 76 mwezi Disemba mwaka huu.
I am also happy to note that Nairobi National Park was gazetted in 1946, meaning that this December we shall be celebrating the 76th birthday of this magnificent park.
Waziri Malonza amesisitiza kwamba serikali inaendelea kuweka mikakati ifaayo ili kukabiliana na wawindaji haramu.
Wanyama wetu wengi wameathirika pakuu, na hivyo basi ningependa kusema hii ni njia moja mwafaka ambayo tutaweza kushirikiana na kuona hakika tumerudisha the glory of Kenya back.
Hata hivyo, alisikitika kwamba wanyama wengi wamefariki katika mbuga tofauti kutokana na ukame wa muda mrefu ambao umeikumba nchi hii.
Most of the wildlife died in the months of August, September and October, with the months of September and October recording the highest number of wildlife deaths due to the drought.
Aliongeza kuwa walioathiriwa kwa njia moja au nyingine kutokana na mashambulizi ya wanyamapori watapata fidia kutoka kwa serikali.
Ule mzozano kati ya wanyama mwitu na watu wetu wa Kenya, na hivyo nitahusika pakuu. Wiki hii peke yake tumeweza kuangalia na tukatafuta fedha bilioni 2.66 ili tuweze kulipa.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.